Kwanza kutwipa jukumu la kuwa parade commander wa kuweza kuongoza vikosi vyote vitatu vya jeshi letu. Divisheni ya kwanza chini yake Meja Philemon Kalama, anayebeba bendera iliyo fahari ya jeshi la wanamaji, Luteni Samuel Esugu. Parade RSM Warrant Officer 1 Mohamed Ali. Divisheni ya pili chini yake Captain Edwin Wahumu. Divisheni ya tatu jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha tano chini yake Meja Paul Nyaga Ireri, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe.
Divisheni ya nne jeshi la wanaanga chini yake Meja Douglas Wanjohi Mwangi akiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Parade Adjutant Captain Hewa Mageso. Mheshimiwa Rais, linafuata gwaride la vikundi na nitaweza kuwapisha wenzangu waweze kuendelea na itifaki hiyo.
Inafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu 5KR The Fighting Five, chini yake Meja Kevin Saningo Leyan, Company CSM, afisa mteule daraja la pili Jarso Abdi Dawa. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Duncan Kibor Koskei wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita.
Chini yake Luteni James Mursia Ngarum wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Luteni Esther Mnyazi Mkala wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi cha 15 A Company, kauli mbiu yao ikiwa ni Stay High Alpha Raiders. Chini yake Meja Jonathan Toniok, Company CSM, Warrant Officer 2 Ngungu Wakiua. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Ahmed Guracha Halake katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kikundi cha pili chini yake Luteni Conrad Kipto wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu chini yake Luteni Isaac Kimathi wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service, chini yake Superintendent Lydia Mambo akisaidiana na Chief Inspector Sitene Rotich. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Elijah Mwadori wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Florence Mapenzi akisaidiana na Inspector Amina Hanyara Hussein katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Sasa
Ni GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Wesonga Makwari Boniface akisaidiana na Inspector Vincent Korir. Kikundi kifuatacho, kikundi cha GSU wakiwa katika mavazi yao mazito ya kikazi, chini yake Inspector Daniel Ndolo. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi spesheli cha kutumia majibwa almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Evans Kipsang akisaidiana na Inspector Daniel Siengo. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni Administration Police Service, chini yake Superintendent Albert Simicha Parmeris akisaidiana na Chief Inspector Lekurtut Julius. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Juma Omar Mwajambo wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe.
Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kupambana na wezi wa mifugo, chini yake Inspector Alfred Mwoki Sivana, wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kikundi cha kupambana na majanga yanapochipuka, chini yake Inspector Joshua Mbaye Mutuku, wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni polisi wa kuchunga mipaka yetu, chini ya Inspector Kevin Walukana Njani, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi.
Mheshimiwa Rais, ni askari wa kulinda fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu kama Inland Waters, chini yake Luteni Nancy Nyaguthii.
Mheshimiwa Rais, wafuatao hivi sasa ni askari wa kulinda magereza yetu, chini yake Superintendent George Njue akishirikiana naye Chief Inspector Said Betari. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Kanjuri Mbogu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Rosette Baraza akishirikiana naye Inspector Diana Irungu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Wafuatao hivi sasa ni askari wa kupambana na ghasia magerezani almaarufu the Riot Squad, chini yake Inspector Juma Mhache. Kikosi kifuatacho, Mheshimiwa Rais, ni askari wa kuchunga mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 William Odede Asugo akishirikiana naye Assistant Warden 2 Onesmus Daudi wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi. Kifuatacho ni kikosi cha askari wa kulinda misitu yetu, chini yake Superintendent William Odede Asugo akishirikiana naye Chief Inspector Ali Mbuya Ama wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, kikosi kifuatacho ni vijana wa huduma kwa taifa, chini yake Superintendent Mariko Omondi Ogola akishirikiana naye Chief Inspector Charles Safi Mtua. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Said Sebit wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Evelyn Olu wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, chini yake Chief Inspector William Ojwang akishirikiana naye Inspector Nicholas Mwanzia wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada, chini yake Inspector Mary Mugambi wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Na kwa kutufungia gwaride hili la vikundi, Mheshimiwa Rais, ni askari wa gatuzi hili la Kwale, chini yake Chief Inspector Joseph Kalumwalewa akishirikiana naye Inspector Abdalla Morandani wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Mwanajuma Gwaya akishirikiana naye Inspector Magdalene Nduta wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa kwa makofi tafadhali kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Mheshimiwa Rais, ni zamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka uwanjani hivi sasa baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo chini yake Captain Simon Mwaganda, Senior Drum Major, afisa mteule daraja la pili Paul Nzimbi.
Wakiondoka uwanjani baada ya kuletea mziki uliopangwa ukapangika katika makala ya mwaka huu ya sherehe za Mashujaa hapa kaunti nambari 2, kaunti ya Kwale. Basi Mheshimiwa Rais, litafuata tamasha la ndege zetu za kivita na nitampisha mwenzangu aweze kuendelea.
Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia hewani, kikundi cha kwanza ndege aina ya Grove 120 Alpha leo hii zikiwa chini yake lead pilot Meja Lucas Wafula Wekesa, zikipita taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais kuweza pia kutufanikishia makala haya ya siku ya Mashujaa mwaka 2024. Basi kitakachofuata Mheshimiwa Rais ni kikundi cha pili ambazo ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5, kawaida yake mwendo wa kasi, sauti kuu, lakini kwa mara ya kwanza zitapita zikiwa taratibu mbele yako Mheshimiwa Rais. Na ni ndege hizi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia angani, zikiwa katika four ship box formation. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali, ambao huhakikisha kwamba anga letu liko salama, wakiweza kujiondoa katika mfumo huo wa box formation, ili Mheshimiwa Rais waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja jinsi wao ukaweza kukabiliana na adui angani, ardhini na pia hata kwenye fuo za bahari. Mheshimiwa Rais, rubani wa kwanza atatuletea onyesho ambalo atainua pua la ndege takriban digrii 45 kisha kupaa akielekea mawinguni na kutuletea mizunguko ya upande wa kushoto mwa ndege. Kisha rubani wa pili Mheshimiwa Rais atatuletea onyesho ambalo yeye naye atainua ndege takriban digrii 60 kupaa akielekea juu kabisa, pia akiweza kutuletea maonyesho ya kushoto. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais naye atatuletea onyesho roll off top, onyesho ambalo rubani atainua pua la ndege kupaa ikiwa wima, na inapofika upeo wa kupaa basi rubani atailaza chali na kurudi mahali ambapo ametoka. Alafu baadaye Mheshimiwa Rais tutaweza kupata ndege ya nne ambayo itaweza kutuletea high speed pass, onyesho ambalo marubani huweza kutumia kule vitani, manake sauti hii ukiisikia. Rubani wa kwanza Mheshimiwa Rais akiwa tayari kabisa, kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, rubani wa pili kama nilivyokuwa nimesema, naye akituletea vertical roll, kuinua pua la ndege takriban digrii 60 kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kupaa juu kabisa, kisha pia kuweza kutuletea mizunguko maridadi na kuingia mawinguni. Kisha rubani wa tatu Mheshimiwa Rais kutuletea roll off top, atapaa akiwa wima kuelekea juu kabisa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ameinua pua la ndege, anapaa akiwa wima kulala chali, na tutamuona akiweza kurudi nyuma mahali ambapo hakuna mawingu. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Kisha anayetuletea 4 point roll, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, rubani wetu mkuu, ndege hiyo ikipelekwa na Luteni Kanali Douglas Kitonga Muthuri ambaye ndiye komanda wa kikundi ambacho kinashughulika na marubani wetu. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, tunatarajia ndege yetu ya tano kuweza kuletea onyesho la tano, high speed pass. Ukisikia sauti hiyo, basi ndege hii itakuwa imepita. Tunatarajia hivi sasa rubani huyo akiwa ameshajiweka tayari kabisa ataweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais, kama vile naona wananchi upande wa pili wanaitazama, ndio hiyo ndege. Sauti almaarufu Sound of Freedom. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali, Captain Alan Ocheng. Kutufungia maonyesho haya Mheshimiwa Rais, basi ni ndege aina ya Puma, ikiwa ni helikopta spesheli, ndege ambayo ina uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu zaidi. Leo hii ikipita mbele ya jukwaa hili ikiwa na ujumbe spesheli kwa mashujaa wetu, ndege ambayo leo hii inapelekwa naye ama inaendeshwa naye rubani mkuu Kanali Simon Buhuri. Ndege hii ambayo ni helikopta spesheli hivi sasa ikiweza kupita mbele yako Mheshimiwa Rais.
Ikiwa na ujumbe unaosema hongera mashujaa. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla pamoja na mashujaa marubani kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango ambaye aweze kukamilisha ratiba ya kijeshi kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja, na ningependa kuwashukuru.